Karibu mtazamaji wa Hudi TV. Jina langu naitwa Eliki Msuya, kupitia kurasa yangu wa Instagram Eliki Msuya Official. Basi nakusii kutembelea kwenye Instagram page yangu pale na kuweza kunifollow and na kufollow pia back. Lakini usisahau kubonyeza hicho kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ili uweze kuwa pamoja na familia ya wana Hudi TV. Na leo tunaenda kuangalia tabia sugu zinazochangia mwanamke kutoolewa. Tunaangalia tabia sugu ambazo zinafanya mwanamke asiolewe. Jambo la kwanza ambalo linachangia wanawake wengi kutoolewa, unajua kuna baadhi siku hizi watu wanalalamika sana. Siku hizi wanawake wenyewe wanajitongozesha kwa wanaume, kila mtu anasema mwanamke si maisha magumu, lakini hiyo haimati sana, kwa sababu kama una tabia nzuri, una muonekano mzuri na kila mtu anatamani kuwa na wewe, basi lazima utaolewa. Lakini kama una tabia sio nzuri na hauna muonekano ambao unavutia, kweli hautaolewa, ndio itafikia stage ya wewe kwenda kwanza kutongoza wanaume. Lakini leo nakuangalia tabia sugu ambazo mwanamke naomba uzingatie sana hili jambo, kwa sababu hizi tabia ndio zinafanya wewe usiolewe. Na kama umeolewa mshukuru Mungu, lakini pia jifunze kwa wanawake wengine walioolewa. Je, wameolewa wamepitia njia gani? Jambo la kwanza ni utumiaji wa mitandao. Baadhi ya watu wengi wanawake tunatumia mitandao vibaya. Yaani hatuna cha kufanya zaidi ya kuangalia leo Diamond kaposti nini, Zari kaposti nini, na mwisho siku tunapoangalia mitandao tuna geni ile hali ya ile mitandao. Yaani Diamond leo kamposti sijui Zari, Zari leo kavaa hivi, basi okay, na mimi sijui nikanunue nguo ya Zari nivae kama Zari. Leo sijui Zari kafanya 1 2 3, basi mimi na mimi leo nifanye 1 2 3 kama Zari. Sijui Hamisa Mobetto kafanya 1 2 3, basi. Kwa hiyo ukishafika kwenye stage hiyo, yani kutumia sana mitandao, mtu wangu mwanamke hawezi kuolewa kabisa. Sababu kwanza utakuwa ni mtu wa mitandao, hautajali mambo mengine, hautajali biashara, hautajali kazi, hautajali familia, hautajali kitu chochote. Utakuwa unawaza tu dakika 10 zisipite usiingie Instagram. Ukiingia notification ya Diamond, yani uko tayari uache kazi, angalia basi notification Zari kaposti nini, Hamisa kaposti nini. Kwa hivyo vitu ambavyo vinachangia sana wanawake kutoolewa ni kujiingiza sana kwenye mitandao ya kijamii, utumiaji wa mitandao. Lakini kumbuka kuwa mitandao ya kijamii ukiitumia sana haifutiki kwenye maisha. Yaani kama uliposti picha, kumbuka basi ile picha haitafutika kwenye maisha yako. Kwa mtandao unatunza. Unapiga picha ambazo sio nzuri, basi itakusababishia baadaye matatizo makubwa, kwa sababu utahitaji kuomba kazi. Mwanaume atataka kujua zaidi, mwisho siku akifungua fungua na kukuta ndani uliposti picha akiwa mtupu. Kwa hizo sio vizuri. Lakini jambo la pili ambalo linachangia wanawake wengi kutoolewa, hili ni jambo sugu sana, ni kutopenda kufanya kazi za nyumbani. Mtu wangu, kiukweli kama haufanyi kazi katika activities za nyumbani, usahau kuolewa. Mwanaume anataka mtu ambaye anafanya kazi, mwanaume anataka mtu ambaye anajituma, mwanaume anataka mtu ambaye ana malengo na ana nia kweli, sawa? Yaani anajua huyu nikimwacha nyumbani, najua watoto wangu watakula, wataoga, watafanya kila kitu. Lakini wewe haufanyi kazi za nyumbani, ukiamka asubuhi wewe na simu, kutoka pale unduki, haujui watoto watakula, haujui mume wako atafanya nini. Hivyo vitu mtu wangu hautakaa kuja kuolewa kabisa. Jambo la kwanza la mwanamke ni kufanya kazi. Hakikisha nyumba yako ni safi, hakikisha watoto wako ni wasafi, hakikisha kila kitu kwako ni safi. Lakini ukiwa tu busy na mitandao ya kijamii, wewe hujali chochote, kiukweli kwako itakuwa vigumu sana. Kwa hakikisha ukitaka kuepuka na hili jambo sugu la kutokuolewa, basi jitume kufanya kazi nyumbani. Lakini usipojituma basi sahau kuolewa. Lakini jambo lingine la tatu na la mwisho ni kujipodoa kupita kiasi. Yaani unajipodoa mpaka uhalisia wako unapotea wa sura. Unajua tunakutana sana na wanawake huko nje mitaani, barabarani. Sasa tunawaona jinsi walivyo. Kweli ni wazuri, lakini siku moja nilisikia mtu anasema, yule ni mzuri lakini hebu mtoe makeup tuone. Sawa. Nilisikia siku moja mtu anaongea kuhusu mchukue Gigy Money, mchukue na Amber Lulu, alafu hebu atoe makeup tuwaone, tuone nani ana muonekano mzuri. Sasa usifike huko mtu aseme eti hem toa makeup. No, hapana, tusifike huko. Hakikisha kuwa kwamba muonekano wako huo huo ulionao huo huo ndio utakufanya uolewe. Ukifoji maisha basi na mwanaume utampata naye atakufoji vile vile pia. Yaani kama wewe unafoji muonekano basi kumbuka mtu atakutamani direct. Lakini kama muonekano wako Ni huo huo, basi kumbuka utapata mtu sahihi sana, naye muonekano wake utakuwa ni halisia siku zote. Kwa hayo ni mambo ambayo nimekuandalia siku ya leo, ambao hizo mambo ni sugu sana mpaka inachangia wanawake wengi kutolewa. Jambo la kwanza nilikwambia utumiaji wa mitandao. Usipende sana kutumia mitandao ya kijamii, yani at least basi kwa dakika 10, 15 kwa siku tumia mtandao wa kijamii. Lakini pia jambo la pili ni kupenda kufanya kazi za ndani. Hakikisha kwanza unafanya kazi za ndani. Yani kama hauwezi kufanya kazi za ndani kiukweli sahau ndoa. Lakini jambo la tatu, usijipodoe sana mpaka ukapitiliza, yani mpaka uhalisia wako unapotea. Mimi nakujua wewe ni mweusi lakini unatoka na wewe ni mweupe kumbe. Kwa hiyo hivyo mambo zitachangia sana wewe usiwe mtu sahihi kwenye ndoa, na mwisho wa siku utaanza kulalamika, kwa nini mimi siolewi, kwa nini hakuna mwanaume wakati mimi ni mzuri. Lakini kumbe watu wanaangalia hivyo vitu, kujipodoa, watu wanaangalia kazi, unafanya kazi vizuri, watu wanaangalia pia, je, unajua unatumia vipi simu yako kuingia kwenye mitandao. Hapo awali nilikwambia naitwa Eric Msuya kupitia ukurasa wangu wa Instagram ambao unajulikana kwa jina Eric Msuya Official. Lakini pia nakusii usiondoke bila kusubscribe channel yetu ya Hudi TV. Tuna habari nyingi sana, tuna elimu nyingi sana tunazitoa hapa Hudi TV. Asante, endelea kuwa nasi hapa hapa Hudi TV.